Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issue za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Haji Manara na Sande na Haji Manara na Soudy Brown bana. Haji Manara bana, ikumbukwe ni msemaji wa Yanga. Kabla ya hapo alikuwa ni msemaji wa Simba. Hivi juzi tu ametoka kuoa mke wa pili, lakini inavyosemekana za ndani anataka kuongeza mke mwingine baada ya Soudy Brown kuposti mwanamke fulani hivi ambaye yupo vizuri na umbo lake safi kabisa, yuko safi sana mwanamke huyo Haji Manara, na kuomba connection yake na Sudi kumuuliza vipi shehe, unataka tena kuoa? Hebu tuende tukanukuu maneno ya wawili hao, wanazungumza nini, wamesema nini, wamejibizana nini bana. Soudy Brown, tutaanza na Soudy Brown. Soudy Brown bana aliposti na kusema hongera my sister Ashu Situation kwa kutunukiwa PhD, sasa ufanye kazi ya kuwahudumia wananchi. Unaona, hongera my sister, alitumia hongera my sister Ashu kwa kutunukiwa PhD, sasa ufanye kazi ya kuwatumikia wananchi. Lakini Haji Sunday Manara bana alikuja na kusema ya kwamba connection basi mbea wa nchi, anataka connection ya hiyo, anataka connection ya mdada huyo bana, video ambayo inatembea hapo kuwa anataka connection yake mbea wa nchi bana. Soudy Brown alikuja na kujibu Haji Manara, shehe shehe tamaa bin tamaa. Unaona, Haji Manara shehe tamaa bin tamaa, na huyu unamtaka uoe? He, kwanza ngoja nicheke. Haji Manara shehe tamaa bin tamaa, na huyu unataka umuoe? He, kwanza ngoja nicheke bana. Haji Manara semaji, jamani, semaji anataka kuoa tena. Umeona komenti aliyosema, anaomba connection ya mdada huyo bana, anaomba connection ya mtu huyo, anaomba connection ya Ashu. Ashu bana, anaomba connection yake bana. Mpenzi msikilizaji, na wadau wenyewe walikuja kuweka komenti zao hapo chini, vipi, wanasema nini, wamezungumza nini huyu Mister. Lakini huyu alisema huyu Mister. Huyu Mister dini ya Kiislamu, huyu hapa alisema ya kwamba dini ya Kiislamu inaruhusu ndoa ya wake wapatao wanne. Dini ya Kiislamu inaruhusu ndoa ya wake wapatao wanne, kwa sababu Haji Manara sasa hivi ana wawili, akioa huyo watatu. Kwa hiyo yupo sawa, lakini kama una uwezo wa kuwahudumia mahitaji yote, nadhani msemaji wa Yanga hana tatizo na hilo, mwache ajipendelee majukumu. Unaona, dini ya Kiislamu bana, msemaji wa Yanga hana tatizo hilo, tumwache kidogo. Tumwache kidogo bana, tumwache kidogo. Lakini huyu hapa alikuja kusema kwamba ukiwa na mke wa Manara uwe na cha kupimia presha ndani aka. Ukiwa mke wa Manara uwe na cha kupimia presha ndani aka. Unaona, watamnyonya damu Haji Manara bana, watamnyonya damu. Lakini huyu hapa alisema jamani, mniombee Manara unblock. Jamani tumwombee huyu, naona ni shabiki wa Manara, lakini Manara naona alimblock official there. Tumwombeeni amunblock Manara, amunblock rafiki yako bana. Lakini huyu hapa alisema atavunjika uti wa mgongo, atavunjika uti wa mgongo. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema kwamba nguvu za kuongelea zote atazimalizia huko. Da, nguvu za kuongelea zote atazimalizia huko da. Lakini huyu hapa aliweka emoji za kulia, atavunjika uti wa mgongo. Lakini huyu hapa alikuja akasema watoto je, wako wapi? Unaona, ukiwa na huyu alikuja akasemaje? Ulizeni kwanza Manara kabila gani? Tumuulize kwanza Manara ni kabila gani? Manyema, Kigoma. Moja hiyo nafikiria mmenielewa. Unaona? Na ikitokea hapa aoe na ikitokea akitoka hapa Amuoe na Babda sio wa Simba bana, mwanadada yule mlimbwende sio wa Simba. Akitoka hapa akamuoe na Babda wa Simba ili atimize wake wa nne kama dini inavyosema. Yanga ndo waliomharibu huyu jamaa, alipokuwa Simba hakuwa hivi. Yanga ndo wamemharibu huyu jamaa, alipokuwa Simba hakuwa hivi. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba nakuelewa sana, huna kazi ndogo. Soudy Brown, nakuelewa sana, huna kazi ndogo, mbona hatupi matokeo ya watoto? Lakini huyu hapa alikuja akasema hana lolote huyo. Lakini huyu hapa alikuja, tukiwaambia msiwahi kuoa hamtuelewi, tukiwaambia msiwahi kuoa hamtuelewi. Unaona? Tunawaambia bana, jamani, usiwahi kuoa, watoto wazuri ndio wanazaliwa sasa hivi. Huyu ni mzuri kuliko wote, huyu nini, mambo yanakuwa mengi. Unaona bana? Lakini huyu hapa alisema jinga kabisa huyu, jinga kabisa huyu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, sasa hivi Manara toka Mkongo uwe chati. Sasa hivi Manara toka Mkongo uwe chati, vumbi la Kongo. Anakuwa na hamasa za kuoa, na kweli B wa tatu, yani B mkubwa wa tatu, anatakiwa awe na matako. Haiwezekani aoe wote flat screen. Manara tu tumia tu hiyo fimbo yako vizuri ukiwa duniani. Tukifa vinaoza, wanaenda kufaidi wadudu. Tumia fimbo yako vizuri, tukifa inaoza bana. Wanaenda kufaidi wadudu. Unaona bana? Lakini huyu hapa alisema kwamba Sudi tuheshimiane bana. Soudy Brown bana, tuheshimiane. Tuheshimiane. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online, hizo ndo zilikuwa issue za Manara kutaka kuoa. Wadau wameshauri nini, wameongea nini, wamezungumza nini? Hebu nawe shusha comment yako hapo chini ya hiyo video ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Safi Online ndo habari ya mjini. Kama hujasubscribe channel yetu, na kuomba subscribe channel yetu ili ujipatie taarifa kwa wingi zaidi. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online. Tano za nguvu zikuendee wewe ambao unafuatilia Safi Online. Tano za nguvu zikuendee wewe ambao unagonga like yako. Tano za nguvu zikuendee wewe ambao una comment kwenye Safi Online. Tano za nguvu ziendee wana Safi, familia ya Safi Online yote. Asanteni kwa kuendelea kutupa support yenu.